Mbege ni pombe ya asili ya Wachaga wakazi wa mkoa wa Kilimanjaro, ambapo mbege hutengenezwa na ndizi mbivu, ulezi na maji. Hapa katika halmashauri ya wilaya Moshi, mbege huuzwa katika vilabu vya pombe na pia majumbani, ambapo bado wapo baadhi ya wauzaji na wanywaji wamekuwa wakitumia kinywaji hicho bila kufuata taratibu za kujikinga na ugonjwa wa korona.
Kwa upande wangu mimi nikinywa mbege huwa nakunywa na mtu wangu wa karibu. Unaweza kuta baba mama yangu, lakini mgeni siwezi kupatia mbege yangu. Na nikinywa nikimwachia naondoka zangu na kunywa na au naweza kamlia ingine.
Lakini pia yapo maeneo ya vilabu hivi wananchi wameelimika katika kujikinga na virusi vya korona.
Kushea unaweza kaleta madhara mengi kutokana na ugonjwa uliopo. Kwa hiyo inabidi tu kama ni mmoja unatumia kinywaji chako peke yako, maliza unaondoka.
Hivi tunachama kwa sababu watu wananawa kwa mikono, wanapaka vitakasa mikono, wanakaa umbali wa mita moja moja, umbali huo na hawashei tena pombe kama zamani. Kila mtu na kikombe chake.
Baadhi ya madiwani wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro wamesema bado elimu inahitajika kutolewa ili kuhakikisha wananchi waliopo katika vilabu hivyo wanajikinga na virusi vya korona.
Halmashauri yetu ikaongeza nguvu ili kuweza kuhakikisha kuwa maeneo hayo ya mikusanyiko watu hawashirikiani kunywa, kwa kila mmoja anakunywa kama ni chibuko ni kitochi cha kwake mwenyewe. Lakini pia kupunguza mikusanyiko ni kuwa kama mtu anaweza akaenda akanunua akaenda kunywea nyumbani pia ni vizuri.
Kuna watu ambao wanaona kwamba janga hili tayari limeisha, na kuna watu wengine ambao bado elimu haijafikia pia kuvaa barakoa, kukaa mbali, na kuna sehemu ambazo bado watu wanaendelea kunywa pombe za mbege. Kwa hiyo vitu hivi vyote watu wakielimishwa, at least tunaweza tukajikinga zaidi na gonjwa hili la corona.
Kwa upande wake, mganga mkuu wa wilaya Moshi Dr. Alex Kazula amesema tayari vilabu 15 vya pombe.
Tumeshaita watendaji wote wa kata na vijiji, tumekaa nao, tumewaelekeza kwamba hali ile haivumiliki na haiwezekani. Kwa hiyo kila mtu katika nafasi yake tumemwambia ikiwezekana atoe elimu jinsi ya kudhibiti hiyo hali, kwamba kuna unywaji wa pombe, wanatumia vitochi na mtu mmoja anampa mwingine, mtu mmoja anampa mwingine. Sasa hali hiyo inaweza kusababisha mlipuko wa magonjwa katika yale maeneo.
Toka Moshi, mimi ni Sauda Shibo.